Mahali ambapo tuko saa hii, in case of anything, mahali ambapo tuko, hii shamba imeandikwa kwa jina ya huyu, si jina yako.
Let's start with the airport. At the lands ni jina yangu. So do I follow the lands records or you follow your records?
The record of this lady.
No. It's your word against the lands ministry.
Liz,
Yeah.
tuambie majina ambayo yako kwa hii shamba ni ya nani?
Ni yangu.
Mtu mkimshika, sitaki apigwe na mtu yoyote.
Okay.
Wewe utamshughulikia, lakini usimuumize ili apate adabu.
Daktari, nieleze kwa njia nzuri nipate kuelewa, sio?
Najaribu kueleza hivi,
Yaani nimpige fimbo kidogo.
mnyoroshe kiazi ili ajue kuwa alichofanya ni makosa, alafu kisha atarudisha zile vitu.
Okay.
Lakini mwanzo apigwe vizuri tu na wewe peke yako, asipigwe na mtu mwingine, kwa sababu mtu mwingine akiingilia kati uhai utatoka.
Na mimi peke yangu. Okay. Sawa.
Kwa hivyo hiyo ni mwelekeo kutoka kwa fimbo ya Musa. Sawa sawa.
Okay.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Hey, according to what I know about this project and the timetable, there seems to be a holdup.
Yeah. Yes.
What's the problem? Why is it slowing down? I think we should be having something more going on here.
Yeah, I'm actually shocked. There are a few things that I'm seeing that are missing and I was not aware. I don't know what we'll do, babe.
Oh, who's in charge of security around here? What's missing? What's missing? What's missing? Talk to me. Talk to me.
First of all, I can see there was a tank there.
Yes, please.
You know they have to use water.
Yeah. I can see that.
You remember from the videos I was sending you, there was a tank there.
Yes, I'm looking for things that I'm not seeing right now. Yeah.
Yeah, I don't know what we'll do, babe. I don't know what's going on. It's missing.
Are you serious?
And the watchman, I can't even find him. He's not here.
You haven't been coming here.
I have.
That's the problem. Oh, come on.
I was here a week ago and I talked with him.
So this pile, was it like this?
Yeah, no, it was up high.
Which means there's a lot of theft going on around here.
Yeah, unfortunately.
Sasa vitu kama hizi zinavyofanywa inafaa mtu kama wewe unahusishwa, lakini unaona hawajaweza
I'm shocked. I'm shocked. Oh, come on.
I don't know what we'll do.
kukuhusisha.
That's a loss of a lot of money.
Mfumbuaji akili haoni
By the way, you
Yeah.
na afikirii, unaona vile ana argue?
remember this thing costed a lot of money. What was it again? The plot was something like
Yeye ana argue, anabishana.
The plot was around 10 million.
that's almost 200, 100,000 Kenya $100,000.
Ako na macho lakini haoni.
Yeah, and the fencing,
Yes, so far, how much have you used so far?
with the fencing, 5.7 million.
Yes, please. Oh.
Yeah.
Come on, come on, come on, come on. We need to. Oh, this.
I've also, I think, let's see.
Okay.
Let's go.
This is the store.
Yeah, this is the store. We're supposed to be,
All right.
Nakuja kushtuka ikiwa too late.
we'll confirm if the cement is still there, babe.
Yeah, you should. You should. I can see at this rate, things seems to be.
Yeah, because how, yeah, we should. And we should change the guard, you see? I think that's,
Oh, there's been a break-in. Come on, look at this.
yeah, even inside here where we store the cement.
Look at this. Oh, somebody sleeps here.
Yeah, it's the guard.
Oh, everything is gone.
The cement is missing.
There was cement here and other things like twisted bars and stuff like that.
Yeah. Yeah. Yes, babe. But we can still buy and change the security or something.
This is
Daktari, naona hapa kumekatwa mabati
Yes.
serious. It's serious.
mtu akaiba.
It's serious. This man, whoever sleeps here, I think he must have run away himself. I think he's.
Yeah, or it could be him because he's not been picking up my calls.
Cement hakuna.
Oh, what the heck? What the heck? What the heck?
What shall we do now, babe? And we need to finish this project because it's been.
We need to. Now, this is a police situation. We need to involve the police because you know this is theft.
So we should go and report. Yeah.
Theft is theft. You know. We need to, yeah, we should not touch anything.
Yeah, and get an OB or something.
We should not touch anything so they can come and take some forensics. Eh? Yes, we need to have some, maybe there's some fingerprints around or something.
Yeah.
I don't know. We need to do something about that. And this man, we need to find him also. Do you have his number?
This is so sad. Yeah, I do.
Okay.
Yeah.
He needs to be checked out by the police. The police, okay.
They'll track him.
But yeah.
They'll involve the DCI or something, babe.
Oh, I don't know. First of all, we do.
We have our connections.
Oh, you do, huh?
Yeah.
Oh, yeah. You need. That's a lot of money. That tank was very big. Was it about 10,000 liters or something?
Yeah, it was very huge.
That was a big one.
I don't even know how they carried it.
Nafikiri hapa muhusika atapatikana.
Well, isn't that the work of the police or something?
Aliyefanya hivi
And you're touching these things, eh?
This guy is all over.
Hmm?
If you put your fingerprints there, the police will not now know the difference.
There is nothing like a policeman, there is nothing like a water.
That's what the police do. In America, that's what you do.
And also the tank, babe.
Yeah.
The tank is missing.
Ungeachana nao waende waripoti polisi.
Yeah, this is a police matter. Yeah, the tank was there, and the pile.
The tank was there. Now nothing can go on because they need water.
Where's the sand? Where's the sand? You can't have that without the sand. Where's the sand?
It's also missing, babe. I'm so sorry.
Oh, come on. It's horrible.
This is very disappointing, I know, for you.
Indeed, indeed, indeed.
I'm so sorry, babe.
This is a lot of money we've lost here. Because we should be going at the rental.
But we should report. The first suspect is our security guard.
We should go and be at, there should be something on top there, like a beam or something.
There can't be something on top.
Yeah.
We'll just need to hire someone here 24/7 and then figure out how we'll get back at least the tank and the cement.
Hii
That's serious. This is serious. Because I was expecting by now we should be having a gate in place so that you can have this place a bit secure, you know?
Oh. Yeah, I've been trying to do my research and
Yes.
kuna swali umeniuliza Marcus,
see where we can get the best one.
All right.
kuna swali umeuliza hawa waizi ama aliyefanya hivi atapatikana. Hii ni kazi rahisi kwa Dr. Ondigo, na hii huyu mtu yuko
Daktari, hii ni mabati walikata, sio?
ni mabati imekatwa na wakaenda na vitu ambazo zilikuwa hapa ndani ya nyumba. Hapa ndio walikuwa wanatolea.
Sasa nimesikia mzee akisema mtu asiguze, ama iko sawa?
Haina neno, haina neno.
Cement zilikuwa ni ngapi, mami?
Zilikuwa over 50 bags.
50 bags.
Yeah.
O ni zenye zilibaki?
Eh,
Okay.
Sijui kama mngemhitaji mpate huyu mtu aliyefanya hivyo, Bwana Marcus.
Nimesikia pia akisema tanki ya maji.
ilikuwa pale.
So Marcus, do you believe I can do my work upate aliyeshughulika na hii kazi?
You want to take it your way or you go to the police way? Because like where I come from, police deals with the criminals.
Let me tell you, this is Kenya. You will never find somebody who took this nini, who participated in this business.
Are you serious?
I'm serious. But if you accept, I'm going to help you to get the person, the manipulator who took the place on these things. It's just only instruction kutoka kwa staff ya Mwenyezi Mungu, then few days you will get the person. And
What do you think,
Tanki
if that
babe?
ilikuwa wapi?
person is going to be found, the first thing you are going to do is to accept.
Hebu tuonyeshe.
Bwana Brighton, huyo mtu kama
Daktari, njoo tuonyeshe penye tanki iliibwa.
Tank ilikuwa hapa.
Director anasema tanki so mlikuwa mmetengeneza mkaekelea hapa, sio?
Eh.
Okay.
It was standing here before, and then I think they made this and make it, because I remember they were standing here, and we decided to do a small raise, yes, for it to stop, to stand properly,
Yeah.
ona, si muda mrefu ilikuwa kati vile ilitolewa, si unaona?
and put a tap. Yeah, it was pushed, it was pulled this way, it was pulled this way.
Haijakaa muda mrefu.
Mm.
Mngehitaji mpate huyu mtu aliyehusika.
It seems that they took the padlock from there, huh?
Of course. Oh, yeah.
Hebu tuangalie ndani.
Yes.
Daktari, kama inawezekana tunaweza angalia.
Ngoja mwanzo.
Okay.
Oh, come on. This is slowing down my plans, huh?
I'm sorry, babe.
Oh, come on, come on. I needed to do something very serious here because the excavator is supposed to come here to start doing the foundation.
Yeah. True.
And the architect and the engineers are supposed to be here, yeah, this weekend.
Kweli walichukua.
Walichukua wakaacha bag moja. Nusu, hiyo ni nusu bag yani.
Hiyo hawangeweza kuibeba. Hiyo hawangeweza kuibeba.
Okay. Oh, the best. Okay, the best. They left the best here. Okay, that was supposed to be one of the pillars for the gate, huh? Which means they have not used the best at the gate. Something is wrong about your contractor.
Yeah.
Mzee, niko na swali. Wewe ndio ulinunua ile shamba ama ni mpenzi wako?
Close.
Oh, sure. We identified this land because we came here with her about a year ago, 2 years actually. And We needed the money, so I needed to go and send the money from America. So I sent her the money, and she sent me the documents. So it's all right. Yeah.
Nasikia ukisema ulinunua $100,000.
Yeah, yes, sir. So $98,000. That makes about 10 million Kenyan shillings.
98. 10 million, okay.
Yes.
Na construction, mami, umetumia pesa kama ngapi kujenga?
Hii fencing pekee imeni cost around 5.7 million.
5.7.
Yeah.
Ah. Shamba ni size gani?
Ilikuwa ngapi, babe?
So I about 100 and 50 on the other side. Mostly 165, 60. Yeah. Yeah.
Okay.
My concern kuhusu hii shamba. Umesema ulimtumia mke wako mdogo pesa akafanya,
I transferred, yes, to our mutual account. We have a mutual account, by the way.
na niulize tu swali tu nataka kuuliza.
Project account.
Are you sure the correct document ambao ulitumia are the correct document of this project?
Oh, to help you understand, Kenya nowadays is digital. Eh? When you go to the digital platform of the lands, you can always confirm anything you want to confirm. It's no longer the issues of people doing such.
Yeah, it's okay. That's what I'm asking.
Yeah, I did that.
Are you sure the correct document ambao Liza alikutumia zimepea the names of this project kuja kwako?
I did that. Exactly. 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 Exactly.
Oh, I'm sorry. They are not the same. They are not the same nini document.
Give me the difference.
Ndio huyu Liz.
Give me the different ones.
I'm not going to give you the details, but Liz ndio huyu hapa hivi ata confirm kuwa the correct document ambazo alikutumia yeye ako nazo, zile ambazo alikutumia ni fake.
Why am I a suspect in all he says, in everything he says?
Ndio huyu hapa hivi, hajaenda mbali, tuko naye hapa hivi. Kwani huyu Liz tunayezungumzia si ako na sisi hapa hivi?
Does she run the lands ministry?
There is nothing like kuwa ana land the land nini ministry.
So the land ministry records and the documents I have read the same.
The issue ile ambao nakuelezea kuwa
So whatever you still see she has and what I have, how could they be different? And the land ministry has a different, and the land title reads differently.
Liz, uko hapa na sisi, confirm kwa mzee kuwa document ambazo ako nazo sio the right document ya hii project. Tusonge kwa mambo mengine. Unajua hapa hivi hakuna mtu anachapa mtu mwingine. Hapa tunaambiana ukweli. Nimekuja hapa kwa sababu nyinyi hamkuniita hapa hivi.
Umeji,
Especially nyinyi wawili hamkuniita. Mimi ndio niliwa invite. Njia ambao hamjui vile mmefika hapa hivi.
you didn't invite us. I didn't invite us.
Unaona?
So far, just tell me.
So, dada, wacha tusikize. Liz, kuwa mkweli. Tuambie document ambazo siko katika, imeandikwa katika hii nini, ni majina ya nani na read.
You've seen the documents, babe. Maybe you can tell him.
I've told him.
Liz hata akisema ukweli, huyu hawezi kubali.
I've told him.
Yaani chenye hawezi ni kumwamini. Unaona? Hata aseme ukweli akilia. Kama anafanya maka anakuwa wazimu, lakini bado anasema haamini. Eh? Bado anasema ni wewe ulifanya yote, daktari. Wakati alishuhudia hivi.
Pili, security anafaa kuwa pale mwenye anachunga hii nini, muulize ni kwa nini leo hayuko.
Do you have any reasons why he's not there? Of course, she's told me after the robbery or the theft, some people disappeared from here.
No, mlikuwa mnajua imeibiwa kama sio sisi kuja hapa na kustukia imeibiwa.
We just discovering right now.
Mume discover right now.
We discover right now. We shall make a
Do you think ingekaa hata kama miezi miwili mitatu bila nyinyi kujua kuna materials imeibiwa kutoka hapa hivi?
No. Now that I'm here, I was going through every project I have in Kenya.
That's right.
So this is the first project.
So Liz, tusipoteze muda. I want you to confirm mbele ya mzee wako majina ambayo yameandikwa kwa hii project ni ya nani? Very simple. Tuingie kwa mambo mengine kwa sababu na mambo mengi nataka kufanya.
Why are you threatening me?
I'm not threatening you. I'm just asking the reality of this project.
Or ordering me around?
No, I'm not ordering you. Even yesterday, I didn't order you yesterday.
First thing, you are very rude. I don't know if you are aware.
I'm not rude. I'm not rude.
And arrogant.
I'm doing my work. I'm doing my work. And as a person, as a doctor, I don't want to pamper you so that you can speak the reality.
You said I need to be pampered.
Yeah, maybe you're just saying that I'm arrogant.
You are actually standing in my own land, ordering me around.
A man of God. Oh, I'm sorry to say this. The land of this lady.
Point of correction.
Sure.
I bought it.
No.
Her name is nowhere.
No.
So she's I buy.
You didn't bought this land. Lisa bought this land. Let me tell you one thing.
Okay. Let's say Lisa bought the land.
Hii shamba ambao tumekanyaga si shamba lako, ni shamba la huyu.
Ngoja kwanza. If she bought the land, ngoja.
Majina pesa zilizotumika ni zako, lakini majina ambayo yako kwa jina, majina ambayo yako kwa hii shamba ni ya huyu.
Majina ni tofauti.
Meaning hii shamba ni la huyu, ni ya huyu.
Just a minute ago, you said it's her land.
Umesikia? Eh?
Now the next minute you say it's her land.
Yes. Eh? That's what I want to.
Daktari, can you order? Can you put everything?
No, I just want you to put you on the correct nini channel that mahali ambapo tuko saa hii, in case of anything, mahali ambapo tuko, hii shamba imeandikwa kwa jina ya huyu, si jina yako.
Let's start with the airport. At the lands ni jina yangu. So do I follow the lands records or you follow your records?
The record of this lady.
No. It's your word against the lands ministry.
Liz,
Yeah.
tuambie majina ambayo yako kwa hii shamba ni ya nani?
Ni yangu.
Na uliona majina ya nani?
Unajua Liz,
Ongea, uliona majina ya nani?
No problem. I will go to the lands ministry tomorrow and confirm.
ile kitu ambayo umefanya ni kuwa mkweli, na kwa hiyo punishment yako nimereduce.
Punishment.
Punishment tena, umekuwa nani sasa?
Marcus, any question?
I will confirm that by the lands ministry tomorrow.
Why do you have to confirm from the Lands Ministry?
I will have to confirm from the lands ministry.
You said you have got papers bearing your name on this land.
That is, yes, I've got papers. I will, according to your story, I have to.
Why are you going to confirm again? Why?
That is the logical thing to do.
No.
I am a logical person.
We have been here with you. You said you have got the document bearing your name of this project.
I am a logical person. I have the documents. Let me go and find out from the lands if you can I do that?
Now your wife ameconfirm majina.
Can I do that to prove you right or wrong? Can I do that to prove you right or wrong?
When?
It's not just, that's not even none of your business.
But there is nothing.
It is my business.
There is nothing you are going to prove me wrong, and I'm standing here by the power of Almighty God that what I'm speaking, what I'm ordering you to do is that, yes, you never knew that you'll be here.
I cannot do things according to your whims. Yeah, you land. Are you? Mm-mm, mm-mm, mm-mm. You ordering me. You're ordering me. No. You're ordering me.
I am the one who ordered you to be here.
You cannot order me, please.
Eh?
Let's be careful with the words we use.
Umesikia mzee? Eh? I'm just telling you that lazima utatulia ukue chini ya ulinzi wa fimbo ya Musa.
No. No. Ah, no. No.
Liz,
Sitakubali.
Eh.
nimeshukuru sana kwa hiyo. Pole. Unajua iko na nguvu sana, iko na nguvu sana, iko na nguvu.
Ordering me is out of the question.
Wacha nikwambie. Unaona jambo ambalo umelifanya linamfanya huyu wazimu.
That is not, that's a lie.
Eh?
I'm not mad.
Babe, are you okay?
I'm not bad.
Umefanya jambo la busara
Are you okay, babe?
Angalia hizo mawazo
I'm very
kumwelezea kuwa shamba si lako.
zake zote.
normal.
Unajua hata mzee wewe uko hapa kimakosa. Hii shamba si lako. Wewe mwanzo uko hapa kimakosa.
That is your word.
Eh? Sasa njoo tuwasiliane.
Not mine.
Kuja kidogo tafadhali.
Why are you separating people all the time? All the time calling people on the side.
No. Yeah, come.
No.
Njoo mwanzo tuwasiliane.
If you go, you're making a mistake.
Let me listen to him, babe.
You listen to what?
Njoo, yeah, very good. Sasa nataka tu nikuulize. Nataka tusimame hapa hivi. Unajua yule ni bibi na bwana, wacha washauriane huko. Kuja tu sasa tuwasiliane.
Mi hata siwezi pigana naye. Raundi ni kumwangalia tu.
Let me take this call very fast.
Kuna jambo nzuri ambalo umeliongea.
Sorry, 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 sorry.
Hii project ulianza vizuri.
Oh, nilijua atasema hivyo.
Ni kweli, si ndio?
So tununue credo ingine.
Umetumia pesa za huyu mzee vizuri, si ndio? Na katika huo utaratibu ulimdanganya majina ambayo yako kwa shamba ni yake na si yake. Si ni vizuri? Okay. Sasa saa hii umegundua kuwa mimi nimejua.
Tubonge. Eish, inaisha haraka.
Ni nini ambacho unaweza fanya ili huyu mzee, maana huyu mzee atarukwa na akili.
Si shamba ikue yangu.
Shamba.
Hata siku atakuja kuniacha, nitabaki na mali yangu kivyangu.
Oh, vizuri. Si kwa hivyo unajua
That should be common sense.
kuna siku atakuja kukuacha.
Time will tell.
Haya, pili, kuna kitu ambao jana your house manager aliconfirm. Nataka tu nikuulize kwa sababu aliconfirm.
My house manager mmepatana na yeye wapi?
Yes, you are. Yeah.
You are crossing my boundaries, you guys.
Wewe. Sikiza mwanzo. Kuna huyu kijana ambaye una boda deal na huyu mzee.
Ambaye unamuita sweetie, huyu boyfriend wako, huyu mzee anajua kuwa uko na huyo boyfriend?
Haimhusu.
Hmm?
Haimhusu.
Haimuhusu?
Yeye si ako na bibi yake huko. Mimi ana expect nakaanga na nani huku?
Oh, yeye ako na bibi yake huko. Kwa hivyo unajaribu kumaanisha kuwa huwezi kubali upigwe na baridi na yeye akiwa na bibi yake huko.
Exactly.
Lakini vizuri sana. Sasa ni kama naona tunatembea pamoja. Na sasa je, ile siku atakapogundua kuwa uko na huyu na yeye ndio huyu anakupigia simu mwanzo, ni yeye? Nataka uconfirm, si ni yeye anakupigia simu?
Eh, ni yeye.
Basi usichukue, we angalia tu, usichukue hiyo simu. Ni yeye, si ndio?
Eh.
Very good. Sasa nataka nikuulize hivi, mwambie uko busy kidogo. Sasa kuna muda ambao ulikuwa umejiwekea ukitosheka na huyu mzee utamuacha. Kwa nini usimwambie saa hii humpendi?
Mimi bado nampenda.
Na mimi na uwezo wa kumfanya asijaribu kufikiria kuhusu hii mali. Mimi na uwezo. Wewe unaonaje hiyo ikiwa baina yangu mimi na wewe?
Mimi bado nampenda.
Unampenda kwa sababu ya pesa ama unampenda njia nyingine?
Zote.
Pesa na njia nyingine.
Yeah.
Oh, vizuri sana. So lakini ni kwa nini haukuweka jina lake sasa, kuwa umeconfirm kuwa siku atakapokuacha siku, kwa hivyo ile uzuri umesema kuna siku atakuacha na hii shamba itakuwa lako.
Nimesha kuelezea.
Na unaonaje saa hii umeamka asubuhi moja umeambiwa hii shamba sasa si lako vile ambavyo ulikuwa umefikiria?
Haiwezekani. Hii shamba niko na title deed. I can prove in a court of law that it's mine legally.
Na yeye akiprove?
What can he prove? I have the documents zenye ni legit. He has the fake ones. Yeah.
Okay. Na hii yenye anasema ati anaenda kutafuta kwa lands, ni nini anaenda kutafuta? Kwa sababu hata mimi najua hakuna kitu anaenda kutafuta.
Labda umuulize.
So after hii project imeisha na umerealize tangi imeibiwa, kuna simiti zimeenda, na unataka nikusaidie kwa hiyo aje?
Yeah.
Ungetaka usaidizi?
If unaweza saidia, why not?
Ungetaka huyu mtu akishikwa aliyefanya vile, ungetaka afanyiwe nini?
Arudishe vitu zangu ama alipe.
Ah, sawa sawa. Sasa huyu mtu nataka afanywe hivi. Hizi vitu zitarudi, lakini nataka huyu mtu mkisha mkamata ama akishapatikana ataletwa hapa na Bwana Brighton. Bwana Brighton.
Yes, daktari.
Nafanya uamuzi wangu kuhusu wizi ambao umetendeka kwa hii project ya huyu, kwa sababu kweli ni kuwa hii project ni yake, iko na majina yake. Kwa hivyo hakuna njia nyingine vile ule mzee anavyopiga mdomo pale kuwa project ni yake.
Oh, so Amenunua 10 million.
huyu ameconfirm.
Nimesikia mzee akisema 98,000 USD.
Kabisa. Shamba ni la huyu, majina ambayo iko kwa shamba ni ya huyu. Sasa ameniagiza nimsaidie kwa upande wa kutafuta aliyehusika, na mimi nakuelekeza. Huyu mtu mkimshika, sitaki apigwe na mtu yoyote.
Okay.
Wewe utamshughulikia, lakini usimuumize ili apate adabu.
Daktari, nieleze kwa njia nzuri nipate kuelewa, sio?
Najaribu kueleza hivi.
Yaani nimpige fimbo kidogo.
Mnyoroshe kiazi ili ajue kuwa alichofanya ni makosa.
Okay.
Alafu kisha atarudisha zile vitu. Lakini mwanzo apigwe vizuri tu Na wewe peke yako, asipigwe na mtu mwingine.
na mimi peke yangu. Okay.
Kwa sababu mtu mwingine akiingilia kati, uhai utatoka.
Sawa.
Kwa hivyo hiyo ni mwelekeo kutoka kwa Fimbo ya Musa. Sawa sawa.
Okay.
Sasa nafikiri hapa tumekubaliana, tuko on the same page.
Yeah.
Sasa sijui niongee na mke wa Marcus kabla sijaongea na nini? Mke wa Marcus, tafadhali. Roselyn.
Yes.
Nakupatia mwelekeo. Mke mwenza ama mke mdogo ameconfirm kuwa majina ambao yako kwa shamba hili si majina ya mume wako, wala hakuna ile kitu anahusika. Mume wako alifanya tu kutuma pesa, lakini Hili shamba ni lake,
Aliandikisha majina yake
ni la Liz. Ni Liza ama ni Liz?
Lisa.
Lisa, shamba ni lake. Pili, hii project imesimamiwa na yeye kutoka mwanzo mpaka mwisho, mpaka mahali imefikia. Sasa ile kitu ningekuzii, nataka nikutume kwa mme wako saa hii, nenda umuulize, je, uamuzi anaofanya kabla haijakuwa late ni uamuzi wa aina gani? Kwa sababu mimi nikiendelea kuongea naye ni kama hatutaelewana zaidi, kwa sababu unajua sitaki mambo ya kufurutana.
Lakini sasa daktari, unajua saa hii anaona ni kama mimi na yeye tuko kitu kimoja, ambapo hata mimi na wasiwasi, huenda pia mimi hata nisikize.
Sasa
Juu unaona vile ako rude.
mimi na wewe tuko kitu moja kwa sababu ulinitafuta nikufanyie kazi. Kutoka first day up to today nimekuonyesha mambo mazito ambao yeye mwenyewe hakuwa anatarajia. Sasa akisema mimi na wewe tuko kitu kimoja, tuko kitu moja kwa sababu ya kazi. Na hiyo sasa ndio nataka nikutume, nenda muulize baba watoto kwa nini asikubali tumfungue asaidike. Nenda. Nenda kwake na kutuma mahali aliko. Fanya mazungumzo kama bibi na bwana.
Mungu anitangulia. Mume wangu,
Yes, Rosie.
kuna jambo naomba nikuulize.
Tafadhali.
Sijui kama utanisikiza,
Wewe ni mke wangu, lazima nikusikize.
na kama nitakosea pia naomba msamaha.
Ah, usiwe na shaka.
Nilikuwa nataka nikuulize.
Kwani unataka kulia? Sio machozi, si lazima. Machozi si lazima. Unazungumza na mimi. Relax, relax. Talk to me.
Nilikuwa naomba nikuulize hivi.
Hello.
Hi babe.
Utanisikiza huyu akiwa ama tuondokee kidogo?
I think mimi na uwezo wa kusikiza na ninaweza uwezo wa kuamua nikishasikia kama ni jambo la dhati na la umuhimu.
Nilikuwa nataka kujua kufikia hadi saa hii ni uamuzi gani umefanya kulingana na vituko zenye unaona kutoka kwa mke wako wa pili.
Yes, please. Swali lizuri na la umuhimu mkubwa sana. Kuna mengi yameendelea, kuna mengi naongozwa kuona ambayo sijui kama, lakini lazima ni yachambue pole pole, moja kwa moja. Sitalidharau na sitalipuuza, sitayapuuza haya mambo.
Hilo silo swali la kupa muda. Juu hata mimi mwenyewe nikikuuliza sikufikiria.
Itabidi nipe muda.
Naomba tu nijibu hadi mwenyewe akisikia. Kufikia saa hii ni uamuzi gani umefanya?
Unajua wahenga walisema palipo na jambo usiharakishe, sababu unaweza fanya kuongeza shida badala ya kutatua shida. Nimesikiza na yachambua moja kwa moja na nitafanya uamuzi ulio sawa ambao utaweza kuguza familia yote kwa uzuri, na kama kuna mambo ambayo nitabadilisha, nitabadilisha. Unaweza nipa huo muda kidogo tu, si haitachukua muda mwingi.
Miezi ngapi? Siku ngapi?
Ukianza mambo mengine yanaguza sheria, na sheria sio yangu, ni kweli.
Masaa mangapi?
Mambo mengine yanaguza taratibu za halmashauri ya serikali, na mimi sifanyi kazi kwa serikali. Nimeona mambo, nimesikiza mambo, na sitayapuuza. Nitaenda kuyahakikisha na kudhibitisha, ndipo nifanye uamuzi ulio sawa. Ama ulinioa kwa sababu nilikuwa mtu wa kukimbia kimbia na maneno?
Hukuwa na maneno
Kwa hivyo utanipatia muda, utanipatia muda.
na hauna maneno. Ningetaka kujua ni wa siku ngapi ama miezi ngapi. Juu nataka nikae nikijua wajua nimekaa kwa giza sana mpaka mwenyewe nakosa kujielewa.
Ningekuwa nafanya. Oh, pole kwa hayo.
Asante.
Haya, nipe muda kidogo, tutakuwa na kikao very soon.
When?
Unataka kuni, unajua mimi si director wa lands.
Nilikuomba tu na nikakwambia kama nitakukosea basi na unisamehe.
Ehe, kunisukuma nikupatie muda hii kunikosea pia. Kwa hivyo nipatie muda kidogo tu, nitakupatia jibu
Sawa.
very soon, okay? Mambo ni mazito kutoka kule Mambo ambayo ya yule mama kubingirika, mambo kama hayo yote mimi hayanihusu kwa sasa, sababu hayo ni mambo ya huko. Mambo yananihusu ni mambo yanahusu mfuko wangu na jasho langu.
Yes.
Haya yananihusu. Mambo ya mazingaombwe ya nini, hayo mimi hayanihusu.
Lakini Baba Joy, na si kwa ubaya, na bado naomba samahani pia kama nitakosea.
Yeah, mimi.
Tulikuwa Amerika sikatai. Ukajua uko na project Kenya. Mbona tu hungeweza kuniambia hata kama basi tutakuwa na msaidizi?
Aha. Hapo umesema ukweli pia. Acha tufanye namna hii. Nikishamaliza mambo yangu yote, tuketi chini tupange mambo vile yanavyostahili, sivyo?
Ona matokeo vile alivyo. Jina lako halipatikani.
Tutajua. Kwa hadi sasa nitajua.
Oh.
Sababu
Babe, you don't need to keep explaining yourself.
Rose,
Daktari.
so far,
kidogo tu Bwana Marcus.
Lisa, can I address my wife for a minute? Yeah.
Just also a minute.
So now, so far, there are
Yeah, babe.
Nataka niwaruhusu muendelee kuongea.
things I'm hearing, the things I'm seeing that are very important to me.
Aha.
They may be true, they may not be true, but I'll prove them. Be sure I'll prove them. Nitayathibitisha very soon.
Are you doubting me, babe?
So far, yes. So far, yes.
Bwana Marcus,
Love being put aside, I'm doubting.
now you are just becoming a man.
But no.
That is the reality.
Not at your, no, not at your direction.
No, that is the reality.
Not at your direction.
I'm not saying at my direction, but
Logically, not being a man. It's not about being a man. It's about being a leader in a family.
let me tell you one thing, Bwana Marcus. Marcus, that's good.
They are both my wives.
Yeah.
Yeah, and I'll not change that until I have reasons to change.
Sure. And I'm not against it.
Okay, very good. Thank you.
And that's why you see I'm addressing you as a man with two wives. That's good. I have no, sina kinyongo nayo, sina ubaya. I respect that. Mimi sijakuja kwa maisha yenu kuvunja relationship yenu, hapana.
Can I tell something about yourself?
Yeah.
Can I tell you something myself?
Yes, sir.
You know, you drink wine and preach water.
No. I'm saying that sijakuja kwa maisha yenu kuvunja ndoa zenu.
Daktari, as you call yourself.
Ile kitu niko hapa ni haki. Haki yako, haki ya huyu dada, haki ya huyu dada.
Na haki yako, ulisema pia haki yako.
Ndio sababu mimi pia mimi niko na haki kwa kusimama hapa hivi.
Daktari, ninakusoma, nakusoma, nakusoma.
Asante sana.
Nakusoma sana.
Sasa sikiza nikuelezee Bwana Marcus. Mimi ningependa sana nikuulize, je, kweli umesema unaenda kufanya ukaguzi wa hizi document ama hizi nakala za hili shamba kuhakikisha kuwa kama ndizo nakala halisi ambazo uko nazo? Na je, leo hii utakapoamka upate kuwa katika udaduzi wako utagundua kuwa majina yako hayako kwa katika nakala zile, utafanya nini?